Polisi katika mkoa wa Rukwa wanawashikilia watu wanne wa familia moja kwa tuhuma za kumuua kwa kumchinja shingoni na panga ndugu yao ambaye amefahamika kwa jina la Mashaka Michael Sichone mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa wilaya ya Kalambo, na kisha kuondoka na kichwa chake. Marehemu huyo alikuwa ni katibu wa CCM tawi la Migomba katika kijiji cha Kalipula, kata ya Ulumi, tarafa ya Mawimbi katika wilaya ya Kalambo. Akizungumza na waandishi wa habari Februari 3 mwaka 2025, kamanda wa polisi katika mkoa wa Rukwa ACP Shadrack Masija amesema tukio hilo la kikatili limetokea usiku wa Januari 27 mwaka huu nyumbani kwa marehemu. Amedai kuwa mauaji hayo yamefanywa mara baada ya ndugu wa marehemu huyo kudai kuwa ndugu yao ndiye aliyemuua baba yao mzazi kwa kutumia uchawi. Nikimnukuu Kamanda Masija amesema chanzo cha mauaji haya ni imani za kishirikina, kwamba hawa watu tunawashikilia waliamini kwamba huyo Mashaka ambaye ni ndugu yao alimuua baba yao kwa kumroga, kwa hiyo walipanga nao wamuue ikiwa ndio njia ya kulipiza kisasi, amesema kamanda huyo. Baada ya kutekeleza mauaji hayo, RPC Masija amedai kuwa walikimbia kwenda kujificha maeneo mbalimbali nchini. Namnukuu, kwa jitihada tulizozifanya polisi, hatimaye wote wanne tumewakamata na wameonyesha katika mahojiano walipotupa kile kichwa, tumekitafuta na hatimaye tumekipata, amesema Masija. Kamanda amewataka wananchi kujiepusha na imani za kishirikina, kwani si kila anayekufa amerogwa. Akielezea tukio hilo, afisa mtendaji wa kijiji cha Kalipula katika wilaya hiyo Agata Pius amesema kwamba alifika katika eneo la tukio mara baada ya kupata taarifa. Namnukuu, nilipofika eneo hilo nikakutana na mke wa marehemu, akanieleza kwa ufupi kuwa aliamka asubuhi hakumkuta mumewe, na alipofuatilia kwa muda akaona mume wake harudi, na ndipo ikabidi atoe taarifa kwa wakwe zake. Amesema wakwe zake nao walianza kumtafuta mtoto wao na ndipo walipoupata mwili wake ukiwa hauna kichwa.